Karibu tusafiri pamoja huku tukizingatia namna bora kabisa ya kuchakata na kupepeta hoja nzito kwelikweli. Wewe mtazamaji wa JM News TV unaweza kusafiri nasi huku ukichakata kwa kutumia zile jumbe fupi kabisa kupitia mitandao yetu ya kijamii YouTube, Instagram, TikTok pamoja na Facebook. Naitwa Saidi Tuntu, nipo hapa na Golisin MURO, mwamba kweli kweli, huyu kocha ambaye amethibitishwa na vyeti vile vya FIFA kabisa, engine kabisa. Ukimwambia hivyo basi roho yake inakuwa ni murwa kweli kweli.
Kwatu.
Bwana kocha, huko sawa sawa?
Roho inakuwa kwatu. Unajua umekaa darasani, umeteseka karibia masaa sita sita ya kusoma kila siku.
Ndio.
Umekwenda field, pigwa jua.
Ndio.
Baba, cheti kikija kile unatamba, unasema nabakia tu kuvaa suti, kuisimamia timu.
Ndio.
Na uzuri nasimamia timu yangu mtaani. Ulitaka baada ya miezi kadhaa nianze kupa matokeo.
Ndio.
Nimeisimamia timu ya mtaani kwangu pale Kimara Baruti. Mechi hizi sijapoteza hata moja.
Mbili. Kwa mpaka sasa hivi kwenye ile ni rekodi yako
Rekodi yangu ni 100% win. Alafu kila timu nimeipiga chuma tatu na kuendelea.
Ndio.
Moja niliwapiga 4-1, moja nimewapiga 3-0. Kwa hiyo kwenye kochi langu pale, brother, rekodi yangu imenyoka.
Ndio. Kuna chuo kimoja hivi nataka tukapiga nayo mechi. Unajua bwana, sio wakati wote mpo ofisini mnakaa hapa, anza timu ya JMU.
Yeah. Timu ya JM News,
Sasa wewe nahitaji ukae kama kocha.
Mimi nitakaa kama kocha mchezaji.
Lakini kitu kimoja tunakubaliana, tukifungwa hiyo mechi, hata kama tuna wachezaji gani, kibarua kimeota nyasi
Cha ukocha au cha kuchambua?
Cha ukocha. Bwana, karibu sana bwana.
Haya no. Asante sana Tuntu.
Mambo yanakwenda?
Mungu mwema.
Bwana, mechi kubwa ambayo wiki hii tunaitazamia kwa jicho zuri kabisa, jicho pana, wenyewe wanaita fainali, wengine wakaenda mbali kabisa wakasema hii ni mechi ya maamuzi. Kwa namna yoyote hivi Dar es Salaam Young Africans wachukue alama tatu ili wajiwekee mezani yao sawa kuvuka kwenye hatua hii kuelekea robo fainali. Leo sina mengi, sitaki kumtizama FAR Rabat, nahitaji kuitizama Dar es Salaam Young Africans. Wachezaji gani ambao wanaweza kuiamua mechi hii kubwa ya uamuzi? Hapo naomba uchakate na kupepeta kwa kuzingatia zile small small details, history ya football na mambo kama hayo.
Kabisa kabisa. Yeah, of course, ni mechi ya kimaamuzi, ni do or die.
Ndio.
Katika makundi ya CAF haya manne, of course kila kundi nimeona la mechi za mwisho ngumu sana.
Ndio.
Kwa mfano hata kundi la Mamelodi Sundowns, nafikiri wale kina Saint Eloi Lupopo, Al Hilal, kuna mechi za kufa kupona. Kwa mfano MC Alger na Al Hilal weekend ijayo, Do or die brother.
Ndio. Ni mechi dume kweli kweli.
Sasa huko watajua wenyewe wa Sudani, watajua wenyewe watu wa Algeria.
Ndio.
Hii inayotuhusu nafikiria ni fainali nyingine. Young Africans amekuwa na hiyo kasumba ya kuwa na mechi za do or die.
Ndio.
Hii ni mara ya tatu nikikwambia.
Ndio.
Ukiacha msimu aliyecheza fainali ya shirikisho, kundi lake lilishakuwa limekuwa zuri tu mapema.
Ndio.
Yeye na US Monastir ya Tunisia walienda. Mazembe na Real Bamako ya Mali walibaki. Yaani walilimaliza mapema na Nasreddine Nabi.
Ndio.
Lakini unakumbuka Yanga aliyokuwa kundi moja na Ahli Belouizdad pamoja na Medeama. Medeama ya kina Jonathan Sowah. Mambo yalikuwa magumu mpaka mechi ya mwisho na Belouizdad.
Wanachukua chuma nne.
Chuma nne, Pacome kafanya ubaya sana hapo, Mudathiri kafanya ubaya sana.
Ndio.
Kwa sababu umesema kwa kutumia small details na historia. Hii ni historia.
Hakika. Ndio.
Lakini Young Africans msimu uliopita kundi moja na Al Hilal Omdurman Sudan, Mouloudia Club MC Alger ya Algeria.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia walikuwa kina nani pia? Tupisa Englebert Mazembe ya kutoka Congo DR.
Engla Ndio.
Unakumbuka Yanga mechi ya mwisho walitakiwa washinde dhidi ya MC Alger, shughuli ikaisha 0-0 pale kwa Mkapa.
Ikawa nzito kwa upande wa Ndio.
Mechi ilikuwa nyingine ya kimaamuzi. Kwa hiyo Yanga sio mara ya kwanza anacheza kwenye kundi ambalo anapaswa kuvuka kwenye fainali ngumu ndani ya kundi.
Ndio. Ndio.
Na tunasema tu Champions League mbili zilizopita kwenye hatua ya makundi, Yanga alikuwa na mechi hizi decisive za kimaamuzi. Mmoja wapo aliwahi kuvuka dhidi ya Belouizdad, dhidi ya MC Alger, mambo yakawa magumu.
Ndio.
Anapewa tena Mwarabu mwingine. Kumbuka hao wawili aliopambana nao ilikuwa Mualgeria na Morocco.
Ndio.
Amini Mualgeria na Mualgeria mwingine, Belouizdad na MC Alger.
Ndio.
Sasa hivi shughuli iko Morocco. Ni mechi ngumu, mechi ambayo players hawapaswi kucheza tu kwenye engo ya miili yao inataka nini.
Ndio.
Hawapaswi kucheza tu kwenye engo ya Nini wanapaswa kukifanya kwa sababu wako physically fit, wamekwenda mazoezini, sio wamekwenda gym, si tactics za mwalimu zipo.
Ndio.
Hii ni mechi ambayo players wanapaswa kuicheza kwenye mioyo yao. Braza, mtu akiamua kucheza rohoni, kwenye moyo wake, braza, hakuna kiungo ambacho hakitafanya kazi.
Ndio. Ndio.
Utashangaa mtu anavuja mpaka kwenye kucha, kwa maana ile namna ya kutoa 100%.
Ndio.
Kitu kizuri kuhusu Young Africans, wala tusipepese macho.
Ndio.
Tunazungumza football, tuzungumzi si Simba au Yanga. Bahati nzuri si wengine tulipenda football kabla ya hizi timu.
Hakika.
Young Africans ana aina fulani ya kucheza ambayo ni kama utamaduni wa timu ambao huwa ni jihadi kweli kweli. Hiyo ni kitu ambayo inawasaidia sana kwenye mechi ngumu. Ndio maana ukai kuona anapoteza labda mchezo au ana sare, unagundua ni makosa madogo sana ya kimchezo. Kwa mfano dhidi ya Ahly ugenini wanafungwa 2-0.
Hakika.
Ni makosa tu ambayo unasema either ya mtu mmoja ama ni kosa dogo la kimbinu.
Ndio.
Lakini kwa maana ya kutoa 100% sijawahi kuwa na shaka na Young Africans.
Na ndio maana hata lawama kwa mashabiki zao inakuwa ni chache.
Kwa sababu timu inatoa.
Ndio.
Haiwezekani unaona kila mchezaji amevuja jasho, kila mchezaji unaona jezi imenata kwenye mwili jasho jingi, alafu end of the time unaweza ukaraise tu hoja kwamba timu imekuwaje?
Ndio. Ndio.
Maybe utakuwa wachezaji wachache ambao maybe hawakutoa zile asilimia sawa na wenzao. Kwa hiyo namba moja wa kwenda kuiua mechi, mchezaji wa kwanza wa Yanga kwenda kuiua hii mechi anaitwa Morale ama Ari.
Ndio. Ndio.
Huyo ndo namba moja wa Young Africans, kwa sababu ni kitu ambacho wanacho, morali ya kucheza mechi za ugenini.
Ndio. Hakika.
Sijawahi kumuona Young Africans hata kama atafungwa goli 3 kama ilivyotokea na Belouizdad wakati fulani, ama 2 kama ilivyotokea msimu uliopita na MC Alger, lakini atakuonyesha hatukufa kama wavulana, tumekufa kama wanamume.
Ndio. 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 Hakika.
Yani unajua ile die like a man and not like a boy, you understand?
Ndio.
Kwa hiyo utaona hicho kitu anacho, na mara nyingi hizi mechi za Kiafrika unacheza kwenye maeneo yenye pressure. Mashabiki wa timu za Kiarabu tunajua muda wote watataka kutia pressure. Ahli alikwenda pale Morocco, alimaliza mechi kwa mbinde na kutupiwa chupa nyingi sana, mechi inaendelea.
Ndio.
Vipi kuhusu Young Africans ambaye anakwenda kwenye mechi ya maamuzi, sio mechi ambayo kama Ahli walikwenda mechi ya kawaida ya kundi.
Lakini kuna faida, FAR Rabat hawajaruhusiwa kuingia na mashabiki.
Ndio nakwambia sasa, nakupa story ilivyokuwa mechi ya Ahli.
Ndio.
Sasa imagine unakutana na timu ya aina hiyo ikiwa na mashabiki wake top ndani ya kiwanja. Hii ya advantage ya pili kwamba timu haijaruhusiwa mashabiki, wakati mwingine inaweza kuwa advantage ama disadvantage, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji hao hao wakicheza kwenye mazingira ya kusakamwa, kuzomewa, kupewa presha kubwa na mashabiki wenyeji, ndo wanajiinua, wanafanya bora ndani ya kiwanja.
Ndio. Ndio.
Na players wengi bora duniani wanapenda kucheza kwenye pressure. Ni kama ndege tai, unamwona tai yule eagle, eagle anakuwa bora kwenye ndege wengi kwa sababu ya kupenda kuishi kwenye pressure.
Ndio. Hakika, hakika.
Mvua ikipiga na radi, ndege wengine kuku, bata wanakimbia kujificha ndani. Yule eagle anatafuta radi inatokea wapi? Volcano zikilipuka kwenye maeneo yenye milima, vindege ndege vinakimbia kwenda kwenye mapori ya mbali.
Ndio. Ndio.
Yule eagle anapita pita pale kwenye volcano anaangalia nini. Sasa wachezaji wakubwa wanapenda hizo pressure, lakini huyo mchezaji wa kwanza ambao ni moral Young Africans wamekuwa nayo. Namba mbili ni uwezo wa kimbinu wa kocha Gonçalves, kwa sababu mechi za aina ile hauhitaji tu kuwa na players bora, unahitaji kuwa na players ambao wanaweza wakatoa kwenye mioyo yao na wakaweza kukubaliana kucheza kwenye mbinu za mwalimu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwalimu anaweza akasema yes, Pacome na Max mnapenda kushambulia, ila hii mechi nawaombeni chonde chonde, timu isipokuwa na mpira niwaone nyuma ya mstari wa katikati ya kiwanja.
Ndio. Ndio.
Uko tayari? Wachezaji wakiwa tayari kwenye hilo, mechi dhidi ya hizi timu ngumu za Afrika Kaskazini unaziwini, kwa sababu
Manake mbinu ni jambo la msingi kweli kweli.
na sio tu mbinu, yani wanaweza kuishi humo, sababu timu za Kiarabu zinajulikana, morphology ya miili yao ni wepesi, wanakimbia muda wote ndani ya kiwanja, wanapasia, na hakuna mpira mgumu kama kucheza na timu inayopasia haraka haraka.
Ndio.
Wewe unakimbizana na pasi tu, bora ukimbizane na mtu utampiga pushi, utakaa mbele yake, utamblock, lakini watu wanaopasia, wewe unakimbizana na kukimbiza nafasi, yaani wewe unakimbiza nafasi na mpira, ukimbizi watu.
Ndio. Ndio.
You understand? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Young Africans inawezekana kwenye Miongoni mwa wachezaji muhimu wa kuwa nao kwenye kikosi bado namuona Maxi Pacome Zouzoua, ana uwezo wa kushambulia na kukaba.
Ndio.
Mudathiri Yahaya akiwa kwenye ubora na wakathibitisha kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi yuko fit.
Ndio.
Hawa ni wachezaji wa kwenda nao vitani, huwa wanatoa 400%, hata 100 ni ndogo.
Hakika. Ndio.
Duke Abuya pamoja na Damaro Mohamed Kamara ni wachezaji wa kwenda nao vitani.
Ndio.
Safu ya ulinzi ya Young Africans yote siwezi kuwa na wasiwasi nao.
Hakika.
Wakiamua kukupa 100% brother, utapata. Jobu, Baka, Mwamnyeto, Shabalala, Boka, goalkeeper Diarra.
Ndio.
Diarra anachezaga kama vile kesho hatacheza tena.
Ndio.
Anacheza kama kesho mwisho wa dunia. Hao mimi sijawahi kuwa na shida nao.
Mimi babangu aliwahi kuniambia ukipata nafasi yoyote katika hii dunia ya kukifanyia jambo, fanya kama kwamba ile jambo ni mara yako ya mwisho kufanya.
Yeah. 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 Hutafanya tena.
Ushaifahamu vizuri?
Shakufahamu.
Yaani kile kilikuwa ni sababu au sababu chanya ya kunifanya mimi niweze kufanya kila jambo kwa ufasaha na weledi mkubwa kabisa.
Yeah.
Na ndio kitu ambacho nakiona kwa Diarra pia.
Na kimekusababisha umekuwa tajiri mkubwa mpaka sasa hivi. Miongoni
Utajiri, inawezekana utajiri Mwalimu MURO.
mwa watu ambao wanaweza wakakopesha hata chuo fulani, boom la wanafunzi, unaingia kwenye listi hiyo.
Tunaendelea Mwalimu MURO.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo utaona hiyo ni engo ya kimbinu ya kitimu na kutoa 100%, lakini nimekutajia wachezaji hawa wote kiukweli kuna wachezaji inaweza kuwa watu wakaniona kama bwana MURO vipi, lakini sidhani kama mechi ambazo zinahitaji maamuzi ni kwa sababu kocha wakati mwingine ana mapenzi yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mchezaji kama Allan Okello ni mzuri sana, lakini utakapotaka 100% timu ijitoe hasa bila ya mpira, mimi na prefer acheze Max Nzengeli kulia kuliko Okello. Sio atoke hapa kwenye namba 10 kule, hapa namba 10 awepo nani?
Ndio.
Bado mimi nina imani kubwa sana na Mudathir Yahya. Basi usimweke hapa chini, mtamlaumu sana, oh hana fitness, ametoka majeraha. Hapa kwenye namba 10.
Kuna buba. Kuna buba.
Sasa yule inategemea kama anaweza kupata nafasi ya kwanza, si ndo ameingia tu kwenye club. Mwalimu yeyote atapenda kutumia watu ambao tayari wako kwenye chemistry, muunganiko ule unapatikana, si ndio?
Wako na chemistry. Ndio. Hakika.
Lakini kwa Young Africans nafikiri mambo makubwa matatu baada ya hayo tuliyozungumza yote, jambo la kwanza watahitaji sana ubora wa Diarra.
Ndio. Ndio.
Diarra anapokuwa bora anaziwini pointi nyingi sana kwa Young Africans kwenye ligi.
Hakika. Ndio.
Anapokuwa bora anawini pointi nyingi sana kwenye michuano ya CAF. Akiwa bora anakuvusheni kwenye hatua zinazofuata, sababu ni mechi ambazo wakati mwingine zinahitaji pia ubora wa goalkeeper.
Ndio.
Lakini eneo ambalo halitapaswa kulala usingizi ni eneo lao la kiungo.
Ndio.
Wanapaswa kuwa bora sana mpaka safu ya ulinzi inafikiwa kina Job, hawa kina Mohamed Damaro,
Ndio. Wawe wameshauliza maswali mengi sana kwa upande
very sure wanapaswa kuwa na utulivu wa kuipa team balance, walau timu iwe na bima ya ulinzi, ili eneo la juu nitakalohitaji ufanisi wa kumalizia nafasi.
Hakika.
Hizi timu zinatengeneza sana nafasi.
Hakika.
Juzi hapa mechi ya Ahly, Allan Okello alipata nafasi, Depo alipata nafasi, hata kule Misri ni hivyo. Lakini kama humalizi nafasi kwenye mechi za kimaamuzi, huwezi kumpa pressure mpinzani wako, sababu si umfungi, anaendelea kuishi kwenye confidence.
Ndio. Hakika. Ndio. Hakika.
Ila chance imepatikana moja mbili, watu wameweka, unawatia pressure, wana panic kwenye game, wanatoka nje ya game.
Ndio.
Imepatikana chance umeweka, hakuna timu inakuwa stable ikishafungwa, hakuna.
Hakika.
Timu chache sana zina ukomavu huo wa kurejea, imetanguliwa bao au mabao chache sana.
Bwana Godlisten MURO, umeeleza vizuri kabisa ni wachezaji gani wa kuchungwa, lakini pia umezungumzia issue ya morali ambayo inabidi Dar es Salaam Young Africans walizingatie hiyo morali ya wachezaji iwe kubwa, lakini pia mbinu, wafuate mbinu za mwalimu.
Naam. Yeah. Kabisa.
Mimi kutokea hapa JM News TV makao makuu yetu, sina la ziada, naomba nikutakie siku njema.
Naam.
Wakati huo ukimwambia mtazamaji wangu wa JM News TV ya kwamba asisahau kusubscribe, like, share na comment ili awe mwanzo kabisa kupata mahojiano haya nguli na nguli kabisa wewe katika masuala haya ya kimichezo, ukizingatia fact na history, bila kusahau zile probability.
Nikiwa na nguli pia kwenye masuala ya anga la kimataifa. Wewe au bado hujawa nguli?
Mapema bado kidogo nautafuta.
Ndio unaotafuta nguli? Eh bwana, kutoka HQ hapa headquarters JM News TV, inawezekana weekend hii tunaomba uhai na uzima kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tuone miongoni mwa mechi dume kabisa katika soka la Afrika, hasa kwenye ngazi ya CAF Champions League, Forces Armées Royale FAR Rabat dhidi ya Young Africans, moja kati ya mechi ambazo zina hisia kubwa sana. Ni vipi? Kutokea JM News TV mengi sana utayapata kulingana na kile ambacho kitakwenda kujiri, lakini hapa katikati pia kuna vipindi vitakuwa vinaendelea kulingana na michezo tofauti tofauti, si Young Africans, kuna Simba Sports, timu zetu pia, lakini soka zima la Afrika duniani pamoja na Tanzania kwa ujumla. So far so good, bienvenidos. Usisahau kusubscribe, like, share, comment, lakini mwambie rafiki yako awaambie marafiki zake kwamba JM News TV sports inazungumzwa, hakuna bla bla. Bienvenidos, karibuni sana.